Changamoto ya masoko inayowakabili wakulima kwa nyakati tofauti za mavuno ya mazao yao zimeelezwa kuchangiwa na wakulima kutoendana na wakati wa kutumia teknolojia, hivyo utafutaji wa masoko kidigitali umetajwa kuwa mwarobaini wa kumkwamua mkulima kimasoko. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema mfumo huo utawaongezea tija katika kilimo wanachokifanya.
Kuelewana mimi kama mkulima ambaye niko vijijini na mnunuzi ambaye huenda yuko sehemu yoyote duniani, kuelewana naye bei, lakini pia hata kuzungumza naye, kwa sababu ni mfumo rahisi.
Tumepata ufunguo mkubwa wa kuweza kujua soko letu la matunda na mazao mengine, jinsi ambavyo tunatakiwa kujikita vizuri kwa ajili ya kwanza uzalishaji, lakini pia kwa ajili ya kufanya biashara vizuri na wenzetu wa nje.
Mkurugenzi wa asasi ya wakulima mkoa wa Njombe na bwana shamba kutoka taasisi ya maendeleo ya mazao ya mboga, matunda na viungo TAHA wanasema mfumo wa masoko kidigitali utaondoa madalali wanaotarajia faida kutoka kwa wakulima.
Mkulima atakuwa na uwezo sasa wa kuwasiliana na mnunuzi moja kwa moja, na mnunuzi anakuwa na uwezo wa kumwona mkulima ana kiasi gani na ataweza kuvuna muda gani. Kwa hiyo yule mnunuzi anafanya maandalizi na anawasiliana na mkulima kwamba tarehe fulani ndio tunakuja kuvuna.